Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2023, zikiwa zimebaki ni siku chache tu kwenda kuaga mwaka 2023 kukaribisha mwaka 2020. Lakini pia natumai kama mzima wa afya, buheri wa afya, lakini pia kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanya shufaa na uhueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ili kuendeleza jukumu la kuweza kutumia hali hiyo katika kuendeleza jukumu la kujipatia riziki yako kila siku, lakini pia na kuendeleza jukumu la kujenga taifa la Tanzania. Ebana, kuna sintofahamu ambayo imeweza kutokea siku ya jana, ni kati ya kocha mkuu wa klabu ya Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena na mchezaji wa Pyramid FC kule nchini Misri, lakini huyu ni mchezaji ama taifa kutoka taifa la Kongo, lakini pia alikuwa ni mchezaji wa zamani, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Hii imekuja mara baada ya kocha huyo kuweza kufafanua kile ambacho Fiston Kalala Mayele aliweza kujibizana na mchezaji wa Mamelodi Sundowns mara baada ya mechi hiyo ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League, mechi ya kwanza. Hii imekuja mara baada ya mechi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns walikuwa wenyeji dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini ikikumbuka kuwa mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Mamelodi Sundowns ambapo alikuwa ni mwenyeji dhidi ya Pyramid FC kutoka kule nchini Misri, ambapo mechi hiyo ilitamatika kwa Mamelodi Sundowns kuibuka na ushindi wa goli 1-1. Sasa goli 1-0. Sasa Fiston Kalala Mayele inaonekana kama aliweza kukasirishwa kwa kile ambacho timu yake imeweza kufunga, lakini pia ilisadikika kuwa aliweza kunyimwa visa kwenda ya kusafiria, lakini kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ameweza kujibu tuhuma za mshambuliaji wa Pyramid FC Fiston Kalala Mayele kuwa alinyimwa visa kuingilia Afrika Kusini wiki mbili zilizopita akidai hazikuwa za kweli. Mokwena amejibu tuhuma hizo baada ya timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Pyramids juzi huko nchini Misri. Lakini katika mchezo wa kwanza baina yao ambao ulifanyika Afrika Kusini, Mamelodi ililazimishwa sare tasa kama huo, lakini Mayele hakuwa miongoni mwa wachezaji wa Pyramids waliosafiri kwenda Afrika Kusini kutokana na kukosa visa kuingia nchini humo Afrika Kusini. Kwa mujibu wa mtandao wa idiskitimes.co.tz wa Afrika Kusini, Mokwena alisema kuwa Mamelodi isingeweza kufanya jambo kama hilo kwa vile sio la kiwanamichezo. Hatuchezi mechi kwenye Twitter, mechi haichezwi kwenye Twitter, inachezwa katika eneo la kuchezea, na naweza kukuambia ninatoka katika nchi ambayo unakuwa huna hati hadi pale utakapobainika una hati na kwenda na hati na kwake kutoitendea haki klabu yetu. Sisi ni klabu inaongozwa na maadili, ukweli na usawa, na tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwa klabu ya namna hiyo ndani ya nje ya eneo la kuchezea, alisema kocha mkuu wa klabu ya Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena. Ikumbukwe Mayele alilalamikia Mamelodi Sundowns kuwa imemfanyia figisu akose visa wakati timu yake ilipokwenda kukabiliana na huko nchini Afrika Kusini. Sawa, mmekataa kunipa visa mkiamini mtatufunga subutu, point moja muhimu sasa tukutane Cairo Misri, alinukuliwa akisema Fiston Kalala Mayele katika peji yake ya Instagram. Hivyo kocha wa Mamelodi Sundowns ameweza kujibu ama ameweza kufafanua issue ya Mayele kuweza kuwashutumu Mamelodi Sundowns waliweza kumnyima visa ya kuingilia nchini Afrika Kusini na ikaweza kumlazimisha yeye ama ikamlazimu yeye kukosa mechi hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns, na mechi hiyo ilimalizika kwa Pyramids kuweza kufungwa goli 1-0. Lakini yeye Fiston Kalala Mayele katika majibizano na mchezaji wa Mamelodi Sundowns alisema kwamba sawa, mmekataa kunipa visa mkiamini tutafunga subutu, pointi moja muhimu sasa tukutane na Cairo Misri, alinukuliwa Fiston Kalala Mayele akimaanisha kuwa ameweza kutangaza kia vita kwa maana Mamelodi Sundowns wajiandae kwa kupokea kipigo kizito pale atakapoenda katika mechi ya marudiano ambapo Pyramids FC watakuwa wenyeji dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hivyo Fiston Kalala Mayele ana uhakika lazima atakuwepo na atapata nafasi ya kucheza, na hivyo ana imani kwamba ataweza kulipiza kisasi kama ilivyonukuliwa ama ilivyotafsiriwa ile majibizano na mchezaji wa Mamelodi Sundowns mara baada ya mechi ile kuweza kutamatika. Mimi ni mwana michezo wako ni Wharton Suba, defender reporter wa Mashishi TV official mtu msemaji kule Instagram, nenda na patikana jina moja la official mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, tuko nenda Tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.